Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Aywa TV. Leo kama tulivyowaambia toka mwanzo tulivyoanza safari yetu tukitokea Dar es Salaam kwa ajili ya kuelekea kwenye mashindano ya Qur'ani, na tumekutana na vitu vingi sana. Leo tuko katika boti ya Azam Kilimanjaro. Ina vitu vingi. Na kwa nini Kilimanjaro? Na ndio chaguo la watu wengi. Kwa nini? Na kwa sababu gani? Na kipi ambacho kinachowavutia wateja walio wengi ambao wakiipenda sana Kilimanjaro, boti ya Azam? Lakini kwa yote hayo sitakuhadithia mimi, tutapata taarifa zaidi na uzuri zaidi wa boti hili kutokea kwa kapteni mwenyewe. Leo tupo sehemu ya kapteni na katika boti letu hili la Azam Kilimanjaro. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, nashukuru salama kabisa.
Naam, tunaita kapteni au nahodha?
Yote hayo ni sawa sawa, kapteni, nahodha.
Sasa labda ningetumia nahodha au kapteni, yote sawa, lakini kama walivyosema ndugu yangu, kama nilivyokuambia, leo tupo katika boti zuri, boti pendwa ya Azam. Kwanza hizi boti ziko ngapi?
Boti tuko kwa mfumo wa series, ilianza tokea Kilimanjaro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na sasa hivi tuko na boti mpya kabisa ambayo ni Kilimanjaro 9. Yeah.
Najua wapenzi watazamaji, kwa nini nimeharakia kuuliza swali hilo kabla hamjamtambua yeye ni nani na ana shughuli gani na anafanya nini, kwa sababu kila wakati napokuja tukiwa tunasafiri kuja huku Zanzibar tunapishana na boti za Azam nyingi na zikiwa kwenye mwendo mzuri. Ndio maana kwa haraka furaha yangu kabidi niulize ziko ngapi na nimeweza kuzijua. Kapteni, kwanza unaitwa nani? Wanataka kujua na shughuli kubwa ambayo unaifanya hapa ni ipi? Wanataka kufahamu wapenzi watazamaji wa Aywa TV.
Mimi naitwa Captain Nasoro Abubakar, ni captain wa boti ya Kilimanjaro 8, boti ambayo inatoka Dar es Salaam Zanzibar to Dar es Salaam, Dar es Salaam to Zanzibar. Boti yetu ina uwezo wa kupakia abiria 631 kwa wakati mmoja. Yeah, ina vifaa vingi tu vya kisasa, jinsi ya vya kiusalama. Tuna equipment bora zaidi kwa ajili ya kuhakikisha chombo chetu kinakuwa kiko salama muda wote kabisa. Yeah.
Na kwa nini wateja wengi, abiria wengi wa bara na visiwani, kwa nini wanaipenda sana Azam? Unaweza ukatuambia kwa hiyo?
Kwanza kuwa na uhakika wa safari. Uhakika wa safari ndio unaomfanya yule abiria kuvutiwa asafiri na chombo fulani na kampuni fulani. Kwa hiyo kwa sisi kampuni yetu ina uhakika wa safari. Na maanisha kuwa na uhakika wa safari, kwanza tuna vyombo vingi. In case of anything, chombo kimepata athari kidogo, hitilafu kidogo, basi kuna chengine ambacho kita replace ile time ile pale. Ya, ili kuhakikisha kwamba yule abiria hapati usumbufu wowote kwa muda ule pale na atafika kama kawaida kwenye muda wake ambao kautegemea.
Vipi, kuna changamoto gani kwa upande wako wewe ukiwa katika chombo hichi?
Changamoto ni zinatokezea nyingi tu, lakini kutokana na crew yetu ambayo imejipanga, kwa sababu tukisema changamoto ni changamoto ambazo zinatokana na abiria wenyewe. Kuna abiria ambao wanatokezea kwa ajili ya mtu anatoka huko na stress zake anaweza akajitupa. Kuna abiria ambao wanaingia humu wakiwa katika hayuko kwenye ile yupo kwenye frustration tunaweza tukasema, au hayupo kwenye condition nzuri akili kiakili. Kwa hiyo tuna timu yetu ambayo tunahakikisha wote wanakuwa kwenye usimamizi mzuri kabisa.
Yeah, nimeona kwa sababu nilijaribu kwenda mbele kule, kuna mtu alinizuia akaniambia hapa usifike, sogea hivi. Mpenzi mtazamaji wa Aywa TV, bado tupo na kapteni, atatuelezea mengi zaidi, na hii ni boti namba 8 ya Azam. Maana hapa tunazungumzia boti ya Azam. Kwa hiyo tuko tunaongea, tunatakiwa tuongee tuizungumzie boti ya Azam kwa sababu watu wengi, kuna wale watu wanaopenda kucut na copy na kupaste kwao. Ila sasa tunataka tuwataarifu kwamba hii ni boti ya Azam, kwa sababu hatukuielezea zaidi, ila ni boti ya Azam ndo haya yote unayoweza kuyapata. Vipi katika watu wa ambao ni watu wa VIP?
Nimewaona VIP ni sehemu moja tulivu sana. Kwa nini ni hivyo?
Sisi tuna madaraja makuu mawili ambayo ni Royal Class na VIP Class. Royal Class siti zetu ambazo zipo unaweza hata ukalala kabisa. Unaweza ukalala kabisa, siti ziko vizuri kabisa, ukikaa wewe mwenyewe utajisikia bwana, hapa nimekaa sehemu ambayo inastahili. Na VIP ni hali kadhalika, ni VIP tunaona ukubwa wa VIP ni very important person. Kwa hiyo kuna ule zile huduma wanazopewa watu wa Royal na VIP ni huduma ambazo ziko standard kabisa za kimataifa. Yeah.
Lakini kwa tulivyozoea boti hii, kama wewe hujawahi kuipanda mpenzi mtazamaji wa Aywa, jaribu kuipanda kwa sababu nadhani hata ukifikishwa ile standard ya chini inaitwaje?
Standard ya chini ni economy class.
Economic class, mtu atakayepanda kule anaweza kajisi huko VIP.
VIP ni sadakta kabisa maneno yako.
Kwa sababu VIP viti tunaona tunavyovikalia kule economy, yani kwa boti zingine ni VIP. Umeelewa? Na kitu ambacho ninapenda kukuuliza kingine, kuna huduma zipi na zipi ambazo hatuzijui? Tunapanda, tunaenda Zanzibar, tumeshuka, lakini huenda kuna huduma zingine ambazo zinatolewa humu humu na wahudumu hatuzijui ndani ya boti hili.
Huduma kwa sababu kwa tukianza kwa economy class tuna kioski chetu ambacho kizuri kinatoa vyakula ambavyo vizuri kwa kweli, ni vizuri vya pati ya kwetu Azam. Ushaona kama unavyojua vitu vyetu vya Azam viko standard. Kwa hiyo unapata huduma zote zile ambazo zinahusiana na Azam. Hali kadhalika kwenye madaraja ya juu kuna vitu ambavyo vimeandaliwa special kwa ajili ya watu wa bora kama wa VIP, yeah.
VIP.
Yeah, sasa
Captain unazidi kunifurahisha sana. Yani kwa kweli nimepita VIP, yani nilipofika nimejua kabisa hapa ni VIP. Yani hata kutamani kupiga kelele, hutamani hata kupita, unapita unajihofu kwa sababu ni VIP, no disturbance. Yani watu wametulia, pako safi, huduma wanagawiwa vizuri. Gharama yake kiasi gani au wewe ndio kufahamu?
Gharama yake ya VIP ni 70,000 na Royal Class ni 110,000. Yeah.
Okay, kuna VIP na Royal Class.
Royal Class, yeah.
Royal Class ikoje na VIP ikoje?
Royal Class ni daraja ambalo la juu kabisa, ambalo kama unataka we mwenyewe ulale kabisa, umetoka na machofu yako huko, unaweza ukakata Royal Class ukapata huduma nzuri na ukalala kabisa kuanzia mwanzo mpaka boti yako imefika, wewe umelala kabisa, umejitawanya kabisa, umelala kimekunjuka kabisa.
Hiyo inakuwa ni hiyo inakuwa ya shilingi ngapi?
Hiyo ni 110,000. Yeah.
110,000. Na hii ambayo uliosema
Hiyo ni 70,000.
ambayo ni ya VIP Royal Class 110,000.
Yeah, ambayo ni ya VIP. Royal Class 110,000 na VIP ni 70,000. Royal Class unalala na shuka unajifunika kabisa.
Mashallah. Aisee jamani, raha sana wapenzi watazamaji wa Aywa TV. Leo tumewaletea mambo mazuri kabisa ambayo nyewe mlikuwa hamwezi kuyafahamu. Unajua mtu mwingine anaweza akakwambia huko mtaani sijui nini, wewe kuna baadhi wengine walikuwa wanasema huko viti sijui vina kunguni. Sio hii. Hii ni AZAM Marine. Tofautisha na meli zingine. Hii ni boti ambayo ukiipanda Zanzibar ni lisali moja, lisali moja na nusu on time umefika kabisa kabisa.
Lisali moja na nusu.
Uhakika kabisa. Kwa wapenzi watazamaji, tunawataarifu kwamba boti yenu pendwa ina vitu vingi sana ambavyo wengine mlikuwa hamvijui. Mkiingia humu hamjui kama kuna chakula, mkiingia humu hamjui kama kuna Royal Class. Mnaona tu imeandikwa VIP and Royal Class, lakini zipo VIP na Royal Class. Kama bei yake umeweza kuijua hivyo, jaribu siku moja, jipe raha mwenyewe, usijinyime furaha hizi. Kuna vyakula mbalimbali nimeweza kuviona, kweli ni vya Royal Class. Usijinyime faraja hii. Kapteni, nafikiri wewe ndio muongozaji wa kwa nini hii kitu wengi wanashindwa kuuliza? Wapenzi watazamaji, naweza wakaniuliza swali hilo, kwa nini hamna steering?
Steering ipo, isipokuwa sasa unajua vyombo sasa hivi kila muda unavyokwenda vinakuja vyombo bora zaidi. Kwa hiyo kuna ile system ya zamani ile ukaona kwamba kuna skani kama la gari, ile haipo tena sasa hivi kwa vyombo kama hivi hapa. Kwa hiyo kuna steering ambayo inakuwa ni ndogo tu, as a joystick.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo steering kama steering ipo, isipokuwa sio mfumo ule wa steering ya round ile. Kuna mfumo wa joystick tu.
Okay.
Yeah.
Nimeona mnatumia nini GPS ramani hiyo. Ni kweli kuna maana usipofuata hiyo unaweza ukapotea?
GPS, yeah, kuna ambazo tuna electronic chart, hiyo ndo ambazo tuna create sisi njia zetu kwa ajili ya kutoka point A kwenda point B. Na hizo vizuri zaidi ni kwamba tunapo create ile njia ni kwamba tunatakiwa tuifuate ile njia ambayo tumeitengeneza sisi wenyewe tu kulingana na draft yetu ya chombo chetu. Yeah.
Aisee, nimefurahi sana katika kupanda boti hii ya AZAM Marine. Ni boti ambayo una relax, una enjoy. Tulikuwa tuna hofu zamani kama tulivyokuwa tunaambiwa ukipanda boti unatapika. Haya hujawahi kuyasikia Captain?
Yapo, unajua sisi binadamu tuko tofauti tofauti. Kuna wengine wana tunaweza tukasema ile hali ya kwamba akiingia tu kwenye chombo basi yeye moja kwa moja ni kwamba anaumwa. Ushaona? Ana ile hali ile pale. Lakini kwa chombo chetu tunashukuru kwa sababu tuna vifaa ambavyo vya kustabilize chombo chetu ili kipite kwenye mawimbi vizuri kabisa. Kwa hiyo kwa watu wale hali ile pale, kwa chombo chetu kidogo ile haiondoki, lakini wanakuwa na upata kwa afadhali kabisa.
Lakini kuna wengine wanasema kwamba mafuta ya boti ndiyo chanzo cha wao kutapika. Sasa hii meli hainuki hayo mafuta ya boti zaidi ya manukato. Inatokana na nini hali?
Ni jinsi ya sisi wenyewe tu tunavyowapenda abiria wetu, kwa sababu kama unavyoona hata humu kuna manukato yetu unaona kwa ajili ya kutusi, na kila kwenye daraja letu VIP, Royal Class, Economy, tuna vifaa kama hivyo vya kuwanukisha abiria wetu wajihisi wako sehemu tofauti, wako nyumbani kabisa.
Nimeona. Mashallah, nikushukuru sana Kapteni kwa kazi njema.
Shukran sana, asanteni sana.
Nashukuru sana kwa muda wako, kuwafahamisha wapenzi watazamaji wa Aywa TV. Nimefurahi sana kuongea na kapteni wangu, kanifahamisha vitu vingi sana na vizuri sana. Hii ni boti ya Azam. Hii ni boti ya Azam namba 8, ipo namba 9, ipo namba 7 na kadhalika, na zinazidi kuendelea. Oh. Kama wewe hujawahi kupanda meli hii au boti hii, popote pale ulipo, usijinyime fursa hii. Popote pale ulipo usijinyime fursa hii, jitahidi kivyo vyote uweze kupanda boti hizi. Ni boti nzuri, boti ambazo za kustarehe, boti za uhakika, boti zina amani na furaha, na hakuna harufu harufu mbaya mbaya yoyote ambayo kama uliozoea huko zamani na ukisimuliwa, uhakika kabisa wa safari yako na unafika salama kama sisi leo tulivyoweza kuingia hapa salama. Nikutakia kila laheri, usikose kusubscribe channel yetu ya Aywa TV. Ungana nasi, tutaendelea kukujulisha habari mbalimbali kutoka Aywa TV. Aywa TV, ulimwengu kiganjani. Shukran.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.